Kwa miaka mingi, ufugaji umekuwa ni sehemu ya maisha ya binadamu. Hata kabla ya kuanzishwa kwa matumizi ya fedha, mifugo ilikuwa ni sehemu ya vitu vilivyoashiria utajiri wa mtu, na mara nyingi mifugo mingi ilikuwa ni kwa ajili ya chakula na kusaidia kazi kama kilimo, kubeba mizigo pamoja na usafiri. Wanasayansi wanakadiria kuwa kuanzia karne ya 17 baadhi ya wanyama walianza kufugwa na binadamu kwa ajili ya ulinzi pamoja na urafiki, yaani wanyama wale kucheza nao ndani ya nyumba. Lakini baada ya Bongo Fasta kupitia michoro mbalimbali ya Misri, tuligundua kuwa michoro mingi sana inamwonyesha paka akiwa pembeni ya wafalme, na historia pia inaonyesha kuwa paka wa Misri walikuwa wakiheshimiwa sana na kumuua paka ilikuwa ni kosa linaloweza kusababisha uwawe. Lakini miaka ya hivi karibuni tumejionea kuwa binadamu akijaribu kukaa na wanyama kama mbwa na paka kama marafiki au sehemu ya familia. Lakini leo nimekuletea orodha ya watu walioenda mbali zaidi na kuishi na wanyama wa ajabu ndani ya nyumba. Ninaposema wa ajabu, simaanishi wana muonekano tofauti au ni wanyama wageni machoni pako, bali namaanisha wanyama ambao kwa mitazamo ya watu wengi hawakutakiwa kufugwa, hasa ndani ya nyumba au mazingira ya nyumbani. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Namba 1. Simba. Duniani kote, simba amekuwa alama ya wanyama wenye nguvu na mamlaka wapo katika anga zake. Na cheo hichi hajakipata bila sababu, kwani simba ni moja kati ya wanyama hatari sana. Hivyo kuona binadamu anamfuga ni jambo la kushangaza sana. Najua ushawahi kuona video mbalimbali mtandaoni watu wakicheza na simba, lakini mara nyingi simba hao wanafungwa kwenye keji maalum baada ya michezo. Lakini suala hili lipo tofauti sana kwa mwigizaji Tippi Hedren ambaye alikuwa akiishi na simba ndani ya nyumba pamoja na familia yake. Mwigizaji huyo na mume wake walikuwa wakifuga mnyama huyo kutokana na kudai kuwa waliamini itawasaidia kujua zaidi kuhusu simba na tabia zao, kutokana na kwamba walikuwa wakikaribia kushuti filamu inayohusu maisha ya simba. Lakini baadaye Tippi alikuja kusema kuwa ulikuwa ni ujinga kuiweka hatarini familia yake kiasi hicho. Namba 2. Fisi. Kuna matukio mbalimbali yaliyowahi kuripotiwa duniani baada ya fisi kusogea sehemu za makazi ya binadamu na kudhuru watu vibaya sana. Lakini pia hata katika vipindi mbalimbali kuhusu maisha ya wanyama, inawezekana ushawahi kuona madhara ambayo fisi wanaweza kuyafanya, hasa wakiwa zaidi ya mmoja. Hivyo, hiyo tu ingetosha kabisa kufanya binadamu wengine wakae mbali na mnyama huyo. Lakini huko nchini Afrika Kusini, wapenzi wawili waliamua kumtunza fisi kama vile watu wanavyofuga mbwa au paka. Wawili hao wanadai fisi huyo alitelekezwa na mama yake muda mchache baada ya kuzaliwa, hivyo wao wakaamua kumlea. Na wamiliki hao wanadai kuwa fisi huyo ni mkali kwa watu wasiowajua, lakini ana upendo sana na wamiliki wake. Kweli mtu chake. Namba 3. Dubu. Kwa mwonekano, dubu anaonekana kuwa ni mnyama mzembe na mpole sana, jambo ambalo si kweli. Na hii ni kutokana na baadhi ya watu kumfananisha dubu na mnyama aitwaye panda ambaye ni mstaarabu mpaka pale atakapochokozwa. Kama utakuwa umebahatika kuiona filamu ya Revenant, lazima utakuwa unaelewa ambavyo dubu anaweza kufanya kwa binadamu. Lakini Svetlana na Yuri Pentarinko wao wameamua kuishi na dubu ndani ya nyumba yao. Wapenzi hao wanadai walimwasili dubu huyo aitwaye Stephanie akiwa na miezi 3 baada ya kuokotwa na wawindaji akiwa katika hali mbaya miaka 23 iliyopita. Lakini kwa sasa dubu huyo amekuwa na kuwa mnyama mwenye umbo kubwa sana. Dubu huyo aliyepewa jina la Stephanie anasaidia baadhi ya kazi kama kumwagilia maua na anapenda sana kuangalia runinga akiwa na binadamu. Inadaiwa kuwa kila siku iendayo kwa Mungu, dubu huyu anakula kilo 25 za samaki pamoja na mboga mboga, bila kusahau mayai. Wapenzi hao wanaomiliki Stephanie walidai kwa maneno yao wakisema, Stephanie anapenda watu na anazoeleka. Licha ya yote watu watakayoyafikiria, Stephanie hana fujo kabisa, hajawahi kutupiga hata siku moja. Namba 4.
Nyati. Inawezekana ushawahi kuona nyati katika picha au katika mbuga mbalimbali za wanyama ulizowahi kutembelea, na wengine mshawahi kula nyama ya nyati, nadhani mnajua mlikoipata wenyewe. Lakini wanandoa Ronnie Bridges na mke wake Sharon walipata umaarufu kupitia vyombo vya habari baada ya kugundulika kuwa walikuwa wakiishi na nyati ndani ya nyumba, na kubwa zaidi wanakula naye chakula na wamemtengenezea chumba chake cha kulala ambacho wamemwekea na runinga. Ronnie na Sharon wanadai kuwa walikuwa na nyati 52 ambao waliwauza wote mwaka 2004 baada ya kupata changamoto ya kupata fedha ya matibabu. Lakini wawili hao wanadai kutokana na uhusiano uliopo kati ya Sharon na nyati huyu waliamua kumwacha wasimuuze, na tangu hapo wakaanza kuishi naye wakimhudumia kwa kila kitu. Wawili hao walikiri kuwa katika ukuaji wa nyati huyo waliyempa jina la The Wild Thing walinusurika kufa kutokana na kushambuliwa mara kadhaa, lakini wanadai wanampenda nyati huyo. Namba 5. Mamba. Achana na vijana wa Burkina Faso waliotrendi mtandaoni kwa kupiga picha wakiwa wamekaa juu ya mamba kando ya mto. Hapa tunaongelea kijana ambaye amekuwa akiishi na mamba ndani ya nyumba yao na muda mwingine wakilala kitanda kimoja. Kijana kutoka Thailand aitwaye Watana Thongjong alipiga picha hizi mwaka 2002 akiwa na miaka 10 tu, akiwa amelala kitandani na mamba wake anayemfugwa aitwaye Keng. Baba wa Watana anadai alimwokota kenge huyo miaka 3 nyuma akiwa katika kisima muda mchache baada ya mamba huyo kutoka kwenye mayai. Lakini baada ya miaka 3 mamba huyo amekuwa mkubwa sana kama anavyoonekana katika picha, na inawezekana akazidi kukua zaidi, kwani mamba anaweza kuishi hata miaka 100. Namba 6. Kiboko. Tafiti mbalimbali zinadai kwa mwaka wastani wa watu 2900 huuawa na viboko, na hii hufanya kiboko kuwa moja ya wanyama hatari zaidi kwa binadamu. Lakini hii haikuzuia urafiki wa kiboko aliyepewa jina la Jessica the Hippo kulelewa na wamiliki wake kwa zaidi ya miaka 18. Tony na Shirley Joubert wamekuwa wakiishi na kiboko huyo kwa miaka hiyo yote, wakimuona kama sehemu ya familia na wakimpa mahitaji yote anayohitaji. Tony alimwokota Jessica miaka mingi iliyopita akiwa katika hali mbaya sana, na ndipo akaamua kumtunza na kurudisha afya yake, na tangu hapo wamekuwa familia. Japokuwa Tony na Shirley Joubert wanadai kuwa Jessica the Hippo yuko huru kuondoka muda wote, lakini mnyama huyo amekuwa akipendelea sana kuishi na familia hiyo. Inadaiwa Jessica the Hippo amekuwa kivutio kikubwa cha watalii waendao South Africa, na mpaka hivi sasa ameshiriki kwenye filamu zaidi ya 90 pamoja na dokumentari mbalimbali. Si jambo la kushangaza kuona ukaribu wa nyoka na binadamu katika maeneo mbalimbali ya bara la Asia, hata sehemu za Afrika, lakini muda mwingi huwa ni kwa ajili ya chakula na michezo ya maonyesho, na wengi wanaomiliki wanyama hawa ni watu wazima. Katika hali ya mshangao, watumiaji wa mitandao walikuwa wakijiuliza maswali kutokana na picha ya mtoto Wen Sambat ambaye amekuwa akionekana kufurahia maisha na joka aina ya chatu ndani ya nyumba yao. Katika baadhi ya picha, mtoto huyu amekuwa akionekana kulala juu ya chatu huyo au kucheza naye, jambo ambalo lilizua maswali juu ya ujasiri wa mtoto huyo. Inadaiwa wanakijiji toka sehemu mbalimbali wamekuwa wakienda kimakundi kwenda kumtazama mtoto huyo, wakiamini mtoto huyo ni mtoto wa dragon katika maisha ya nyuma kabla hajazaliwa tena katika wakati huu, hivyo lazima ana nguvu za ajabu. Mtoto huyo amekuwa akiishi na chatu huyo ambaye wamempa jina la Chermoon au Lucky tangu mwaka 2000, na picha nyingi za chatu huyo na mtoto zilipigwa mwaka 2006. Namba 8. Tafiti zinaonyesha kuwa chita wako hatarini sana kutokana na biashara yao ya kuuzwa kuwa kubwa sana, hasa katika nchi za Mashariki ya Kati ambako matajiri wengi sana wamekuwa wakipenda kukaa na wanyama hatari na wenye muonekano mzuri kama alama ya utajiri. Mwanamuziki aliyefahamika kwa jina la Charlene Chapman alikuwa akimiliki zoo yake binafsi ambayo ilikuwa na wanyama tofauti tofauti, lakini yeye alikuwa karibu sana na chita ambaye alimpa jina la Fozi, na muda mwingi walikuwa wakilala pamoja na akiishi ndani ya nyumba yake bila tatizo.
Tafadhali niambie, je, ni mnyama gani wa tofauti ambaye ulikuwa ukimfuga au kuona akifugwa mahali? Na baada ya kutoa maoni yako, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele ili kupata video zaidi kutoka Bongo Fasta. Mimi naitwa Justin Shedi. Unaweza kunipa maoni yako kupitia Instagram ninakopatikana kama Justin Shedi. Tukutane tena kwenye video nyingine, au niseme tukutane tena Instagram au tukutane tena DM. Bye bye.